Karibuni tena ndugu zetu wapendwa katika familia yetu ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja. Na tafakari yetu ya leo inasema Bikira Maria baada ya Pentekoste. Tunaenda kumtafakari mama yetu kipenzi Bikira Maria baada ya tukio la Pentekoste. Sasa swali linaloisindikiza tafakuri yetu ni je, ni kweli kwamba Wakatoliki wanampa mama yetu kipenzi Bikira Maria sifa ambazo hastahili kupewa? Kwa sababu wapinzani wengi wa imani yetu wanadai kwamba sisi Wakatoliki tunampa Bikira Maria sifa kemkem ambazo Bikira Maria hakustahili kuzipewa. Sasa swali ni je, ni kweli? Basi tutaenda kutafakari hilo katika tafakuri yetu ya leo, hasa kwa kutazama maisha ya Bikira Maria baada ya lile tukio la Pentekoste. Habari za Yosefu ambaye ni baba mlishi wa Yesu au pia ni baba halali wa Yesu hapa duniani ijapokuwa hakumzaa Yesu, zilikoma kuandikwa katika maandiko matakatifu kuanzia pale Yesu alipoachwa nyuma na wazazi wake kule Yerusalemu. Tunakumbuka tukio hilo la Yesu kuachwa nyuma Yerusalemu, ambapo alienda na wazazi wake, yaani Yosefu na Mariamu, na walipotoka kule wakiwa njiani walikuja kugundua kwamba hawakuandamana na Yesu bali aliachwa nyuma, na wazazi wake wakarudi haraka Yerusalemu kumtafuta, na baadaye walimkuta yuko hekaluni akiwa na wazee, na walikuwa wanamshangaa katika mafundisho yake. Sasa basi, tukio hilo ndilo lililokuwa la mwisho la ambalo lilimtambulisha Yosefu katika maandiko matakatifu. Baada ya pale, Yosefu hakusikika tena au hakuandikwa tena katika maandiko matakatifu. Lakini tunaweza kung'amua ya kuwa Yosefu hakuishi kuiona huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo ikianza, na vile vile hakuishi kushuhudia mateso, kifo na ufufuko wa Yesu. Ijapokuwa Yosefu alimtazamia Kristo, yaani Yesu. Sasa swali ni je, ni kwa nini Yosefu hakuishi kuiona huduma ya Bwana wetu Yesu Kristo ikianza, na vile vile ni kwa nini hakuishi kuishuhudia au kushuhudia mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo? Je, ni jambo ambalo lilitokea tu kama kawaida au kulikuwa na sababu maalum? Hakika hilo ni jambo la muhimu sana kulitafakari, na tutalitafakari hilo katika tafakari yetu ya Mtakatifu Yosefu ambayo tuliitoa siku za huko nyuma katika maandishi, lakini vile vile tutaitoa katika njia ya video. Sasa kuna matukio ambayo yanafanana na tukio hili la Yosefu ambayo tutayajadili wakati ambapo tutajadili jambo hili, wakati tutakapomjadili au tutakapomtafakari Mtakatifu Yosefu. Kwa mfano, utaona kwamba Musa ambaye aliwaongoza Waisraeli kutoka Misri kuelekea Kanaani hakuweza kuingia Kanaani. Si kwa sababu Musa alipewa adhabu, lakini katika tafakuri yetu juu ya Musa tuliona kwamba ililazimu Musa kuto kuingia Kanaani, kwamba kulikuwa na sababu maalum, na ndiyo maana Mungu alimwambia Musa au alimruhusu Musa kupanda juu ya kilima na kutazama nchi ya ahadi, Na alipokwisha kuiona, basi Musa alifariki. Sasa ni kwa nini Musa hakuingia nchi ya ahadi? Hilo tulilitafakari katika tafakuri juu ya Musa. Tukio jingine pia tunaweza kuliona katika maisha ya Abraham au Ibrahimu. Huyu ambaye tunamwita ni baba wa mataifa, alipewa ahadi na Mungu kwamba atakuwa baba wa taifa kubwa au baba wa mataifa. Lakini Abrahamu hakuishi kuiona ahadi aliyopewa na Mungu ikitimia. Abrahamu aliweza kumzaa Isaka, lakini hakuishi kuona kile kizazi ambacho Mungu alimwambia kwamba atakuwa baba wa taifa kubwa. Hakuishi kuona hilo. Kwa nini Abrahamu hakuweza kuishi kuiona ahadi aliyopewa na Mungu? Kuna matukio mbalimbali na mengi katika Biblia na katika maisha yetu ya kawaida ambayo yanafanania na kisa cha Mtakatifu Yosefu, na hivyo hivi tutavitafakari katika tafakuri au tutakapomtafakari Mtakatifu Yosefu. Lakini vile vile habari za Bikira Maria mama wa Yesu nazo zilikoma kuandikwa tangu mara baada ya Pentekoste. Katika tukio lile la Pentekoste, mama yetu Bikira Maria alitajwa katika maandiko matakatifu. Lakini mara baada ya tukio lile, Bikira Maria hakutajwa tena. Na hali hii imewacha watu wengi kuwa na maswali mengi, kutaka kujua ni nini kilichoendelea juu ya Bikira Maria baada ya hapo. Tunaona kwamba Bikira Maria alihusika kwa kina au kwa sana katika mafundisho, katika safari za Yesu za hapa na pale kwenda kuhubiri au katika sherehe. Alionekana pia hata katika tukio la Kalvari na mpaka baada au tuseme mpaka katika tukio la Pentekoste. Lakini baada ya hapo Bikira Maria hakutajwa tena katika maandiko. Sasa je, katika umri wake ambao tunaweza kusema kwamba haukuzidi miaka 50, je, Bikira Maria aliacha kabisa kujihusisha na maendeleo au mwendelezo wa huduma ya mwanaye, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, na pengine akaamua kwenda kupumzika nyumbani? Je, mama aliendelea na huduma lakini akabakia tu katika kutoa ushauri kwa wanafunzi wa Yesu? Je, aliendelea na huduma katika nafasi fulani? Nafasi ipi? Kwa nini maandiko matakatifu hayazungumzi habari zake hizo? Au je, Bikira Maria alijumuika katika safari au hakusafiri na mitume pale walipoanza kuchapa njia kuihubiri Injili kwa kishindo? Na kwa nini hakusikika? Ikiwa kama hakuandamana nao, je, alifanya shughuli gani? Maswali haya na mengine mengi yanaulizwa sana na kila mtu na yanakosa majibu toshelezi kwa kuwa hakuna aliandika habari za mama Bikira Maria kuanzia ile siku ya Pentekoste. Hakuna aliendelea kuandika habari zilizomhusu mama yetu Bikira Maria kuanzia ile siku ya Pentekoste. Sasa swali tunalojiuliza ni kwa nini iwe hivyo? Sasa wapinzani wa imani yetu, hasa wapinzani wa Bikira Maria, nao wanajipatia mwanya wa kudai kuwa eti Bikira Maria hakuwa na umuhimu wowote, na ndiyo maana habari zake hazikuendelea kuandikwa.
Lakini swali tunaloweza kuwauliza ni kuwa, je, Bikira Maria alipoteza umuhimu wakati gani? Je, alipoteza umuhimu mara baada ya Pentekoste? Kwa sababu kabla ya Pentekoste Bikira Maria alionekana sana katika matukio mbalimbali na alitajwa katika maandiko. Maana yake kulikuwa na umuhimu juu yake. Sasa endapo kama Bikira Maria hakuwa na umuhimu na katika kuwajibu wapinzani, je, umuhimu wake uliishia pale katika tukio la Pentekoste? Na kwa nini? Hivyo tunaona kwamba wapinzani wao wanachukua maswali hayo, au kwa wao kusema kwamba Bikira Maria hakuwa na umuhimu, basi wanadai kwamba Wakatoliki ndio wanaompaisha huyu mama na kumpa sifa ambazo hastahili kuwa nazo, ijapokuwa eti hakuwa na umuhimu. Sasa leo hii katika tafakuri hii tunaenda kuwajibu maswali yao na kuwaonyesha kwamba hakika wamekosea. Sasa tumeona kwamba Bikira Maria hakuendelea kuandikwa katika Biblia au katika maandiko matakatifu, lakini kwa kuto kuandikwa kwa habari za Bikira Maria na pengine mtu yeyote haiondoi umuhimu au umashuhuri wake. Tena basi, kwa kuto kuandikwa kwa habari za Bikira Maria au za mtu yeyote kunatoa nafasi ya watu kumjifunza, kumtafakari na kujua umuhimu wake zaidi. Kwa mfano, tunapoona mtu mashuhuri haandikwi wala habari zake hazijulikani, watu wanaanza kuuliza kulikoni, na hapo watu wanaanza kumtafakari na kumjifunza na wanapata kujua zaidi umuhimu wake. Kwa hivyo basi, kwa Bikira Maria kuto kuandikwa katika maandiko matakatifu mara baada ya Pentekoste hakumaanishi kumemshusha umuhimu wake au umashuhuri wake, bali kunatupatia sisi nafasi ya kumjifunza, kumtafakari na kuendelea kujua umuhimu wake zaidi. Vile vile, kwa kutokuandikwa kwa habari za Mama Bikira Maria na Yosefu haikuwa jambo baya, bali hakika ilikuwa ni jambo zuri, na naweza kusema ilikuwa ni mpango halisi wa Mungu katika kutufundisha umuhimu wa kuwa na unyenyekevu. Tukimtazama Mtakatifu Yosefu kwa mfano, huyu Mtakatifu Yosefu hakuwahi kunena neno lolote katika maandiko matakatifu. Wakati wowote alipotajwa alikuwa kama bubu au alikuwa kimya. Hakuna mahali popote panapoonyesha kwamba Yosefu alizungumza akasema nini. Lakini pamoja na sauti yake ya kimya, tunajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Mtakatifu Yosefu, na ndiyo maana tunaenda kumtafakari, na hakika tutaona mambo mengi ya kujifunza na umuhimu wake katika tafakuri hiyo. Sasa basi, kwa kuto kuendelea kutajwa kwa Bikira Maria na Yosefu, tunaona ni mpango halisi wa Mungu unaotufundisha umuhimu wa kuwa wanyenyekevu. Utaona kwamba baada ya Musa kufariki, Mungu alilificha kaburi lake. Biblia inasema kwamba Musa alizikwa na Mungu katika kaburi ambalo mpaka leo hii halijulikani. Sasa ni kwa nini Mungu alifanya hivyo? Mungu alifanya hivyo kwa sababu mbalimbali na tulizielezea katika tafakuri ile ya Musa. Kwa kifupi, tuliona tu kwamba Mungu aliwanyima Waisraeli Nafasi ya kujua alikomzika Musa ili kutokuwaruhusu wao kuanza kumwabudu Musa. Tukio ambalo linaonyesha wazi kwamba Waisraeli wangemwabudu Musa ni lile la ile fimbo ya nyoka iliyotumika jangwani. Tunaona kwamba fimbo ile baada ya kumaliza shughuli za jangwani, au fimbo au tuseme sanamu ya nyoka, sanamu ile iliendelewa kuabudiwa na Waisraeli. Walianza kuiabudu mpaka pale mfalme Hezekia alipoivunjavunja. Sasa Mungu alilificha kaburi la Musa kwa sababu kama hizo, na tulijadili kwa kina kidogo katika tafakuri juu ya Musa. Sasa tukiangalia katika upande wa Bikira Maria na Mtakatifu Yosefu, tunaona pia kwamba kwa kutokuendelea kuandikwa katika maandiko matakatifu ilikuwa pia ni katika jambo jema na katika kutufundisha umuhimu wa kuwa na unyenyekevu. Yesu mwenyewe alifundisha sana habari ya unyenyekevu na alitueleza kwamba tusipende kujikweza na kujiweka katika viti vya mbele kulazimisha kujulikana. Hiyo Yesu anaisema katika Luka sura ya 14 mstari wa 7 mpaka ule wa 31. Leo hii kwa mfano utaona watu wengi hasa manabii na mitume wa kileo wakitumia namna zote za mawasiliano katika kujiinua ili tu wajulikane wao ni akina nani. Unakuta mama wa mtu mashuhuri akitafuta kujulikana na hata kulazimisha watu wamjue kuwa yeye ndiye mama mzaa chema. Watu wengine wanatumia huduma zao kujitafutia kiki, kupata kuonekana na kuwa watu wakubwa, kwamba wao ndio wenyewe na kulazimisha kusifiwa na wao. Leo hii utaona kwa mfano pale anapofariki mwenye huduma au kanisa lake, jitihada zinafanyika ili mama yake, mke wake au mtoto wake arithi huduma ile, ijapokuwa huduma ilipaswa kuwa ya Yesu na sio mali ya familia. Yesu alitufundisha tujiepushe na mbwembwe zote hizi. Mfano halisi unaonekana kwa wazazi wake. Wazazi wa Yesu walikuwa na unyenyekevu wa hali ya juu tangu mwanzo mpaka mwisho wa maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingi walikuwa wakitenda nyuma ya pazia na kamwe hawakupenda kujiweka mbele kwa sababu ya umashuhuri wa mtoto wao, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Bikira Maria kwa mfano hakupenda kujiweka mbele na kuchukua jukumu au kujitwalia mamlaka ya kuendeleza huduma ya mwanaye, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, mara baada ya yeye kupaa mbinguni. Baada ya Pentekoste, Bikira Maria alirudi nyuma ya pazia kama ilivyokuwa desturi yake ya tangu mwanzo na kuwaachia wanafunzi wa Yesu kuendeleza pale Yesu alipoachia. Kilichokuwa cha muhimu ni huduma ya Yesu iliyopaswa kuendelea na sio mama yake kujikweza. Hii ni tofauti na hao hao wapinzani ambao wao wanajiweka wao juu ya huduma zao. Utasikia huduma zao zikisikika kama huduma ya jamii au kama huduma ya nabii fulani au kanisa la mchungaji yule na kadhalika. Mtu anajichukulia umashuhuri juu ya mlengwa wa huduma, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Kinachotokea utaona ya kwamba hao wenye huduma au makanisa yao, yaani mitume, makuhani, manabii na majina wanayoweza kujipatia ambapo ni mengi, utaona wakiabudiwa na waumini wao.
Yesu alitufundisha kuiweka huduma mbele na sio sisi wenyewe. Sisi tunapaswa kuwa watumwa wa wengine na sio wakubwa, kama tunavyoweza kusoma katika Mathayo sura ya 20 mstari wa 26 mpaka wa 28. Ushuhuda wa mafundisho ya Yesu tunayoyaona katika familia yake, yaani katika maisha ya baba yake mlishi. Ushuhuda wa mafundisho ya Yesu tunayaona katika familia yake, yaani katika maisha ya baba yake na mama yake. Yesu anatufundisha akisema, kwa maana kila mtu ajikwezaye atashushwa, naye ajishushaye atakwezwa. Tunayasoma hayo katika Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 11. Leo hii tunaona umuhimu mkubwa wa Bikira Maria na Yosefu kupitia unyenyekevu wao. Hakika kwa kujishusha kwao na kwa kutokujulikana kumetusaidia sisi kuwajifunza na kuwatambua katika ubora wao. Sisi nasi tunapaswa kujifunza kutoka kwao na kuwa na umuhimu au kuona umuhimu wa kujishusha. Yesu mwenyewe alikuwa Mungu, lakini hakujitangaza. Yeye mwenyewe alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kwamba kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Tena Yesu alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi upate kukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Tunaipata hiyo katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6, pia mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Tumsifu Yesu Kristo.